Inawezekana ile ikamwongezea confidence kwenye michezo inayokuja na tukaanza kumshuhudia akifanya kazi iliyomleta Tanzania.
Ya, mimi nimemwangalia wakati anacheza, si kwa jana tu ambako amefunga. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye unamuona kuna kitu anaweza akakiongeza kwenye timu, isipokuwa pressure ya timu ya Yanga kwa sasa hivi kwa mshambuliaji ambaye ameondoka na ukiwa kama mbadala wake huwa inakuwa ni kubwa sana kwako, kwa sababu sasa hivi dunia ni kijiji.
Sawa.
Unakuja kwenye timu unakuta kuna mshambuliaji alikuwepo, unaangalia vitu ambavyo alikuwa anafanya, unaona kabisa ni mzigo ambao wewe unabeba, lakini kila ambacho wewe unafanya watu wanakishindanisha. Kwa hiyo kila wakati unaonekana unachofanya hakitoshi. Ukiangalia mechi ambazo kacheza anafanya attempt kwenye goli na bahati nzuri labda goalkeeper anakuwa kwenye sehemu nzuri ya kuokoa au mara ka attempt imegonga mwamba. Kwa hiyo ni kipindi kigumu ambacho anapitia, na mimi nadhani mwishoni mwa msimu ndo wakati mzuri zaidi wa kujua Guede nini ambacho amekifanya kwenye ligi. Kwa sasa hivi nadhani magoli mawili ya mechi ya jana yanaweza yakamfanya akarudi akapata ile hali ya kujiamini, kwa sababu si kwamba nafasi ya apati za kufunga kwenye hizo mechi zingine ambazo alikuwa afungi, alikuwa ana attempt na zinakosekana. Na hata ukiangalia mchezo wa mwisho dhidi ya JKT, nadhani alikuwa na nani na nyakati nzuri, alikuwa Morogoro na KMC alikuwa na attempt nzuri ambazo wakati mwingine unaona ni kama ile kuna wakati unakosa bahati kwenye mchezo, si kwamba haufanyi jitihada, yani si kwamba hafanyi jitihada, lakini ukimwangalia mguuni kuhusu kupokea mpira, kupasia, kuweza kukaa nao, kutunza wengine wakaja, hivyo vitu vyote amekuwa akivifanya kwenye kila mchezo.
Na KMC.
Kitu pekee ambacho alikuwa na miss ni kuweka mpira kwenye neti.
Na kitu kingine, Priska na Kiemba, watu wengi wanaangalia mchezo wa mpira wa miguu kama mchezo wa tennis au riadha.
Sawa.
Tena riadha sio ile relay ile ya kupokezana vijiti au boxing.
Ni ya mtu mmoja mmoja, marathon au.
Unajua katika michezo hii unaweza ukamwangalia mmoja afu ukamfanyia tathmini peke yake alafu ukampa majuu peke yake, yaani kwa sababu ni mtu mmoja ambaye yeye anajitegemea peke yake.
Yeah.
Lakini kisha kuwa ni team game, especially hii dunia tunayoishi sasa hivi, bado watu wana mentality ile ya kizamani. Unakumbuka miaka ile, winga wa kushoto, winga wa kulia, striker namba 9, namba 10, namba 6, namba 2.
Striker na namba 10 wale.
Sasa hivi namna timu inavyo operate, ina operate more as a team, yani kinachoangaliwa mwisho wa siku ni performance ya timu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuliko kuendelea kumjadili mchezaji mmoja, inakuja kwake kama tukianza kuangalia timu kwa ujumla wake na perform.
Yeah.
Yani kwa mfano kama Yanga toka Guede amekuja na Yanga kwa ujumla wake, kuna sehemu ambayo inaonekana kama timu imebadilika ukikompea na kipindi cha nyuma ambacho mchezaji hajaja.
Alikuwa hajafika.
Ukiangalia mimi naiona Yanga bado iko very strong. Yanga bado ukiacha zile mechi za mwanzo mwanzo na baada ya kutoka kwenye mapumziko muda mrefu, sasa hivi wamesharudi kwenye line, si ndio?
Mapumziko ya. Yeah.
As a team wana perform na yeye ni sehemu ya timu. Hakuna namna ambayo unaweza kumexclude yeye kwenye performance ya timu ya pamoja. Sasa kufunga kutokufunga, huo ni mjadala.
Yeah.
Kwa mfano ni sawasawa leo hii tumind sana Mudathir Yahya, kwa nini anafunga sana magoli wakati anacheza nafasi ya kiungo? Umeelewa?
Yeah.
Lakini hatuwezi kumlaumu kwa sababu anafunga, lakini kufunga kwake yawezekana unasababishwa na uwepo wa huyu. Si umeelewa vizuri?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kumwangalia yeye na kumfanyia tathmini peke yake na kumtoa kwenye mafanikio ya timu ni kutomtendea haki. Lakini uzuri naamini hata benchi la ufundi la Yanga ni watu ambao wanaelewa wanachokifanya. Mimi nimefurahi sana kwa jana, ile mechi ya jana kupewa nafasi na kufunga. Ni mechi ambayo ni ndogo, timu ndogo, pressure ni ndogo, umeelewa? Na pia imemjenga confidence kama ulivyosema.
Yeah.
Sio tu amefunga, lakini imempa kidogo, imempa hisia.
Imempa hisia.
Ameufeel mchezo, ukimwangalia jinsi alivyokuwa anashangilia kwamba unajua mpira wa miguu ni mchezo wa hisia.
Sana.
Kama una feel nao huwezi ukaperform. Kwa hiyo imempa motivation.
Sawa.
Mimi naamini ni mchezaji mzuri, kama ulivyosema kabisa, usiangalie tu kutia kamba kwenye nyavu.
Mm. Mpira umeenda kwenye
Angalie tu movement zake, angalia namna anavyo involve, angalia namna anavyo link up na wenzie.
mm.
He is a very good player. Kwa hiyo kufunga of course ndio mtazamo wa watu wengi kwa sababu ni striker, si ndio?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo picha iliyokuwepo lazima kwenye score sheet ile Yanga amefunga awepo, lakini mimi naamini tuangalie Yanga ni timu ambayo ni bora na yeye atatekeleza majukumu yake kadri muda unavyokwenda.
Awepo. Awepo.
Hata Mayele mimi nakumbuka
Wakati anakuja hakuingia moja kwa moja
hakufunga magoli kiasi hicho,
Mm.
mwanzoni, ilimchukua muda, ni kweli, yeah.
ilimchukua muda kidogo, si ndio?
Na ukiacha mbali mchezo huo wa Yanga ambao walishinda bao 5-0, timu ya KMC waliofunga Gunners ya Dodoma mabao 4-0 pia. Mashujaa ya Kigoma iliwafunga Mkwajuni mabao 2-1. Rhino Rangers walishinda mabao 5 pia kwa 1 dhidi ya timu inaitwa Mabao FC. Na mchezo wa mwisho katika michezo hii ya jana ilikuwa ni Kagera Sugar walicheza na Pamba na Kagera Sugar walishinda bao 1-0. Timu zote zilizoibuka na ushindi zinasogea katika hatua inayofuata, yani hatua ya